For the public consumption. Gentleman is here.
Rapper Eminem akiwa na umri wa miaka 51, kwenye maisha yake binafsi inafahamika wazi kuwa ana watoto watatu na watoto hao wote ni wa kike. Lakini unachopaswa kufahamu, picha hizi ambazo unaziona hapa, mtoto huyo akiwa kwenye shera la harusi, huyu ndio mtoto wake anaitwa Hao Jade. Ni mtoto wake pekee ambaye alimpata kwenye mahusiano yake ya nyuma na Kimry Ann Scott. Ana umri wa miaka 28 kwa sasa, na siku ya jana mrembo huyo alifunga ndoa rasmi na mpenzi wake wa muda ambao alianza kuwa kwenye mahusiano tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2023 kama kuchumbiana rasmi. So mwaka huo wameamua kuishi kama mume na mke rasmi. So hizi ni picha za matukio mbalimbali ambayo Howie Jade na Evan Mark zinaonyesha kuwa katika matukio mbalimbali ya harusi yao, na ilifungwa huko Michigan. Sasa TMZ wamethibitisha, TMZ kwenye taarifa wamedai kuwa ukiachana na rapper Eminem kwa miongoni mwa wahudhuriaji kwenye sherehe hii ya mtoto wake, rapper 50 Cent na Dr. Dre pia alikuwa ni miongoni mwa watu wa karibu ambao waliweza kuhusu kama wahudhuriaji, lakini pia wanafamilia na watu wa karibu. So haikuwa na mbwembwe nyingi sana, na hii imekuwa ni taarifa positive kwa muda mrefu sana. Mtoto huyu ambaye kuna baadhi ya kazi za kimuziki za Eminem alikuwa akimhusisha kwa kumtaja na kuonyesha mapenzi yake ya wazi, amekuwa akijihusisha na masuala ya urembo, mitindo, lakini pia ni anafanya hizi mambo za podcast. So kwa sasa ni mke wa mtu rasmi. Hapo mwanzo ni kuambia kuwa rapper huyu ana watoto watatu, lakini ni mtoto wake pekee. Nachomaanisha hapo, huyu ndio mtoto ambaye ni biological. Watoto wawili wengine alioadopt. Kuna mtoto ambaye alimuadopt toka kwa dada wa aliyekuwa mkewe, yani yule Kim Scott, na mtoto mwingine pia alimuadopt kutokea kwa aliyekuwa mke huyo. Yani kuna kipindi ambacho walikuwa kioana, wanaachana, kisha wanarudiana tena. So kuna muda mrefu ambao tayari huyo Kim Scott walikuwa wamekwisha kutengana, so akawa kwenye mahusiano mengine na kupata mtoto. Walipokuja kurudiana na Eminem, Eminem akaamua kumchukua na kumfanya kuwa kama mtoto wake, so kutengeneza mjumuisho wa watoto watatu. Lakini huyo ambaye kwa sasa ni mke wa mtu ndiye mtoto wake kibiolojia. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get